Za hasadi ziko tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammad as-Sadiqul Amin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin salawatu wasalamuhu alayhi. Ayuha almustami'una alkiram, enyi wafuatiliaji wa vipindi vyetu maalumu vya New Nuru Cinema, biidhnillahi jalla waala, leo tumewaletea mambo makubwa kabisa ambayo mwanadamu anaingia katika uhai wake au anaishi katika maisha yake hali ya kuwa anapata njozi za namna hizi, lakini ukiangalia katika hali yake ya kimaisha bado ana changamoto kubwa katika maisha, bado hajafanikiwa, si kwa kupata kazi, si kwa kupata maisha, si kwa kupata mali, si kwa kupata vitu vyote vile ambavyo katika dunia vingemwezesha yeye kuweza kufanikiwa katika maisha. Tunazungumza katika ndoto. Leo tunakwenda kuielezea ndoto ambayo ndoto hizi huwa mtu anaota ndoto za kumiliki pesa, za kumiliki mali na za kumiliki maisha yaliyokuwa mazuri. Lakini kwa kawaida katika hali ya uhalisia mwanadamu yule bado hajafanikiwa katika utafutaji wake wa maisha. Lakini katika ndoto anapata zile ahlami as-saadatul udhma. Leo naielezea hii ndoto inaitwa al-ahlami as-saadatul udhma, ndoto ambayo kubwa yenye mafanikio yenye cheo, ambayo as-saadatul udhma anaota ndoto hii rajulun au imra'atun salihatun mu'minun, mwanamke au mwanamme ambaye ni mja mwema, ambaye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analetewa ndoto zile, kwa maana kuna mbele katika maisha yake kuna mambo mazuri yanaweza yakamwingia katika maisha yake. Al-udhmatul ahlami, ndoto iliyokuwa bora na ndoto iliyokuwa njema. Kwanza lazima tujue arruya min Allah, ndoto zote anazoota mwanadamu zinatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwe umeota matatizo ya kijini, iwe umeota mambo mbalimbali, basi ujue kwamba arruya min Allah, ndoto zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kuna vile alhilmu, ndoto zile mbaya mbaya za kichawi, ndoto sijui za kuruka, ndoto za kuota sijui unamezwa na wadudu, ndoto za makaburi, zile inakuwa alhilmi mina shetani, zile ni ndoto ambazo zinatokana na mashetani. Lakini ndoto nzuri aludhma, au ndoto nzuri ambayo hii naielezea, ambayo anaiota aludhma, mtu mwenye cheo, mtu mwenye kumiliki mali, mtu mwenye pesa, mtu mwenye kuona majumba, mtu mwenye kuona madola, madinari, aludhmatu ila Allahi. Hizi ni ndoto ambazo zinazotokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithu nafsi, hii siyo hadithi ya nafsi. Yastailu biamri fayanama fayaraha fi manamihi. Mtu huyu anapoona ndoto hizi, basi kuna uwezekano mkubwa katika maisha yake baadaye anaweza kupata kile ambacho alichokiota katika maisha. Lakini walalaji wote sio wote ambao wana uwezo labda wa kumtafuta mtu labda ambaye mwalimu ambaye anajua mambo ya uabir, mambo ya ufasiri, akaweza kumwambia fasiri yake na mtindo ambao wameota na mali ambazo wameziota na pesa ambazo wameziota au nyumba ambazo wameziota, kwamba ndoto hii inakwenda katika hali fulani. Kwa sababu alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasemaje? Idha iqtarabat zamani lam takdhibu ru'ya almuslim takdhiba. Kuna zama ikifika hakuna ndoto ya Muislamu au ndoto ya muumini aliyeamini ikawa ndoto ile ni labda ndoto ya uongo. Kwa maana wewe sasa hivi tunajua unaota ndoto, lakini kwa akili yako unaona mimi nimeota lakini namiliki pesa, nimeota labda nimeota majumba namiliki, nimeota na maisha ya kifahari al-udhma, na ufahari, lakini kumbe ukasi uongo tu, ndoto ile haiwezi kunijia mimi katika maisha. Hapana, yote yale yanawezekana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakujalia Ukaweza kufanikiwa katika hali yako ya maisha. Cha muhimu tu, hamidan lillahi tabaraka wa taala, umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala naami, kwa kukuletea neema. Sababu minhum, na kuna watu ambao wanalala katika usingizi ya rauna ash-shaytani wa yuhaddimuhum, wanaona mashetani wakiwafanyisha kazi mbalimbali, wakiwapeleka maeneo mbalimbali kwa sababu ya ule ubaya ambao wamepata katika ndoto. Tunaanza na mtu kama huyu kumwelezea al-udhumatu, mtu mwenye kuota mali na kumiliki pesa ana ndoto za aina gani au ni mtu wa aina gani. Ili mradi wewe kaa vizuri, fungua klipu yako, kama uko Marekani, kama uko Qatar, kama uko Dubai, kama uko Holland, kama uko Tanzania, kama uko katika nchi yote katika dunia, jisikilizie na wewe, je, ni miongoni mwa watu hawa? Pengine ya kheri, una mali, una utajiri, una neema ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea, baadaye utafanikiwa, lakini hujui maskini. Unaota tu neema ile ndani ya ndoto, lakini hujui asdaqakum. Vipi unaweza kuisadikisha ile ndoto yako, au vipi unaweza kutimiza yale malengo yako ambayo unayaota katika ule usingizi. Arruyati alhaikil almujhalabatin dallat ala jaa sahibiha. Mara nyingi ndoto hii ya mali au ndoto ya pesa, jaat li sahibiha, inamjia yule aliyekusudiwa. Kwa mfano, ndoto hii hawezi kuota, hamwezi kuota nyote katika familia kama kuna neema katika familia ile, au kwa mfano katika mtaa hamwezi nyote kuota ndoto hii. Kwa mfano katika labda ukoo hamwezi kuota nyote katika ukoo huu. Dallat ala jaddi sahibiha, ndoto hii inamfata yule mkusudiwa. Na ndio maana katika familia mnaweza kuwa nyote mmedhaliwa saba, lakini mmoja ndo akawa anaota ndoto nzuri nzuri za mali, za pesa, za udhma, za kupata cheo, za kupata kazi, lakini wengine ikawa hawaoti. Na kuna watu wengine wa nje wakimuona mtu huyu labda ana baraka hii, labda alikuwa anaota ndoto hizi au anaota ndoto hizi, ndo pale washirikina wanapoweza kumpiga mapigo, ili mradi sasa akawa haoti tena ndoto zile, anaota ndoto mbaya, mara majini, mara sihri, mara uchawi na namna mbalimbali. Kwa dallat ala sahibiha aludhma, ndoto hii ya utajiri au ya mali inakwenda kwa muhusika moja kwa moja. Fa idha raaha, anapoziona ndoto hizi, ahadahuma saifatan fa huwa dhafu jaddaha, lakini kwa ule udhaifu wake, kwa vile maisha yake ni mabaya, kwa vile hana mali, kwa vile kachoka, kwa vile hana ajira, kwa vile labda ni mtu ambaye anateseka na maisha, amesafiri kwenda kutafuta kazi, yuko Qatar, yuko Oman, yuko Dubai, yuko wapi, anajiona yeye ni dhalili. Dallat ala dha'fin jaddahu, kwamba anajiona yeye ni maskini, hata ukoo wake ni maskini, lakini vitu anavyoviota ndani ya ndoto ni vikubwa. Wallahi alazim, mambo anayoyaota ndani ya ndoto ni makubwa. Anaona mandoto ambayo ni yeye ni multi-billionaire, mtu mwenye pesa, mtu mwenye hadhi, mtu mwenye mali, lakini dhaifu jaddahu, katika uhalisia wa maisha ni mtu ambaye labda hana maisha. Kwa hiyo qawiyatin fahuwa quwwatun jaddi, ajue huyo ni mtu bora na ni mtu mwenye quwwatin, ana nguvu. Unajua tunasema katika ndoto kuna kitu kinaitwa alquwwatin, mtu mwenye nguvu. Yani tunalala nao baadhi ya watu, unaweza kulala na mkeo, lakini mkeo akawa ana nguvu ndani ya ndoto kuliko wewe mume. Subhanallah. Unaweza kulala na watoto wako, mtoto wako mmoja Mungu akampa nguvu katika ndoto akawa ni mtu mkubwa, anaona vitu vikubwa, lakini wewe baba huoni. Kwa hiyo tunamwita huyu ni udhuma, ni kuwati, mtu ambaye ana nguvu. Tunalala na wake zetu, mke analala, anaamka asubuhi anaona mambo mengi katika maisha yako, anakueleza, anatokea, unasema alhamdulillah, Mungu amenipa mke bora. Mume vile vile analala usiku anaota mambo makubwa, anatoa asubuhi kumwambia mkewe, lakini ile mambo yanatokea kwa sababu alquwata, anakuwa. Kwa hiyo ndoto hizi zinawajia wa watu wao wasijione wadhaifu kwamba wanaota dola, wanaota paundi, wanaota dinari, wanaota nini, lakini hawa ni quwwatin, wana uwezo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana akawaletea. Fa idha raa yuhawilu yasaba ilman wa adbabiha. Kwa hiyo wanapoona zile ndoto zao, wanapoona zile pesa katika ndoto, wanapoona yale majumba ya kifahari, wanapoona wapo na watu maarufu, wapo na watu ambao wana hadhi, wapo na mawaziri, wapo na watu wakubwa wakubwa, basi Sheikh anasema shabakan tuhawilu ila ilman, basi hiyo inatakiwa lazima wawatafute watu wenye ilman, watu wenye elimu, elimu za ndoto. Sio mtu umemuona tu hivi hivi ambaye hajui al-abir, hajui fasiri, unakwenda kumwambia mimi nimeota jana madola mengi nimekamata kwenye mkoba, Mimi nimeota hivi. Rajulun ilman, tafuta mtu mwenye elimu. Kwa sababu anasemaje? Kwa nini utafute mtu mwenye elimu? Akasema lima sadikan ghalidha, kuna ukweli ndani yake, unaweza sadikan ghalidha ukaweza kutimia katika maisha yake mtu huyu akapata huo utajiri, akapata hizo. Lakini je, sadikan aliman, je, kuna njia gani anaweza kupita? Na ziko njia sahihi ambazo muotaji wa mali na pesa na majumba anaweza akapitishwa, akafanyiwa dua maalum, akakoshwa kwa visomo maalum, akafanyiwa itihadi maalum, akaweza kufanikiwa katika maisha hata kama yuko mbali. Lakini leo mtu anakubali kwenda kwa mganga, akatupa pesa zake kwa mganga, akafanya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisa anataka mali, akafanya vitu ambavyo si vizuri. Lakini kuna anasema kuna ilman ghalidhan, kuna elimu ambayo inatakiwa sadiqan, ili kusadikisha yale anayoyaota mja huyu yaweze kuwa ni bora kabisa. Saba, hilo la kwanza. Lakini jambo la pili akasema ittiba'i lkhairi wa khasaba, kwa sababu kuna khairi nyingi. Ittiba'u lkhairi wa khasaba, kuna kheri nyingi katika ndoto zake anaoneshwa mtu huyu, zile kheri hajui atazipata wapi, hajui ataanzia vipi, kutokana na hali yake dhaafan quwa. Tumesema kwamba hali yake ni dhaifu ya aina mbalimbali. Takawijan al-ahadha sadikan, Sheikh akasisitiza tena akasema tahawilan, hangaika, sawa eh? Tafuta watu ambao wapo sasa hivi, lahumul bushra fil hayati dunya, kuna watu wamepewa bishara katika dunia, sio mitume wala sio manabii, lakini wana bishara, wana elimu za mambo haya. Na mimi Tanzania nipo, nashukuru alhamdulillah rabbil alamin, na tunaonekana katika ulimwengu kwa ujumla. Unaweza kunitafuta kwa wewe ambaye unaota ndoto hizi za mali na pesa na al-udhmatu ahlami, ndoto nzuri, tukajua jinsi gani ya kukusaidia, njia gani upita, na muda wa kueleza hapa. Fa in kana muslimatin thalimatan min sharri washababiha, lakini mtu huyu sharti awe ni muslimatin, amejisalimisha. Unajua kujisalimisha kuna namna nyingi. Nikisema kujisalimisha sizungumzii kwamba labda mtu lazima awe Muislamu. Salimatun maana yake imekusudiwa min sharri, amejisalimisha kutokana na shari. Yani mtu ambaye anaota ndoto hizi nzuri za pesa lazima awe ni mtu ambaye amejisalimisha kutokana na shari zote ambazo zipo katika dunia, washabin, na shari za ujana. Unajua al-udhma, ndoto ya mali na pesa inayoendea sana wazee na vijana. Lakini nasema ashababan, hawa vijana ambao wanachipukia wenye miaka 22, miaka 18 and above kwenda juu, huwa ndo wanapata ndoto hizi sana. Lakini je, atizame ule ujana wake anaupeleka wapi? Unaweza kuwa unaota ndoto hizi lakini ukawa unakesha baa, ukawa wewe ni mzinifu, ukawa wewe unafanya ujambazi, ikawa wewe ni mtu ambao sio wa kheri, ni mtu wa shari. Ashababan, basi ukiwa una ujana, anasemaje shekhe? Ashababan fi ta'wili adli rajuli, basi ndoto hizi zitakuwa zinakujia tu, lakini huwezi kufanikiwa hata kupata nusu ya utajiri au hata kupata nusu ya mali unayoyota, hata kupata baraka ambazo unazoziota katika ndoto. Ma tuhawilu alaika, huwezi kupata hata jambo moja, kwa sababu anasema shekhe, sharrin minashabab, shari ya ujana wako, shairin minashaykhun, shari ya uzee wako. Kuna wazee vile vile na wazee wengine wanafanya shari. Mtu ana umri miaka 50, 65 mpaka 70, lakini bado yupo katika hajamrudia Mwenyezi Mungu. Nyingi sana huyu anapolala usiku, tara abyadhun, kazi yake ni kuota vitu vyeupe vyeupe. Yani mtu mwenye kuota mali yeye anaota vitu vyeupe vyeupe. Anaweza kaona farasi mweupe, anaweza kaona vitambaa vyeupe, anaweza kaona mbingu labda imekaa nuru ya Mwenyezi Mungu inang'ara katika asamaa, katika mbingu. Anaweza kuona labda watu wamekuja weupe mfano wa malaika turrahmani, wanakuja anazungumza nao. Sawa, anaweza kuona pesa nyeupe, akaona rupia, akaona pesa zile za dhamani katika njia mbalimbali. La tarahu aswadi, anasema wa in kana aswadi fahuwa aduwwin ghaniyi, lakini hawezi kuona vitu vyeusi kwa sababu vitu vyeusi aduwatan wa ghaniyi, ni adui wa utajiri. Yani mtu mwenye kuona vitu vyeusi katika ndoto ndio hiyo, kaona makaburi meusi, kaona nyoka mweusi, kaona anafukuzwa na vitu vyeusi, hiyo ni aduwatan wal ghina, huo ni uadui ambao sio utajiri. Lakini mtu huyo anaota sana vitu vyeusi, rajulun udhma, mtu mwenye kubarikiwa na kupata mali na pesa za aina mbalimbali. Wa in kana askharatun fa huwa aduwatan ila taliku fi udhratin amina, Lakini mara nyingi sana udhratun amina, mtu huyu anapoamka asubuhi, udhratun amina, mara nyingi kauli zake huwa ni za kweli. Yani anapolala usiku, anapoamka asubuhi, akikwambia jambo mara nyingi linakuwa la kweli. Anaweza akakupa bishara na kweli ikatokea ile bishara. Basi huyu ni rajulul udhma, ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amejalia katika maisha yake anaweza akapata mali na pesa, lakini sharti kama anavyosema aweze kupata vitu mbalimbali. Wa in kana ma'rufan fahuwa ya'inu faman ra'a annahu ta'abin shabatan fa innahu yafrahu ila shay'an ashrafa alayhi. Lakini mara nyingi mtu huyu anaweza kupata umaarufu wa hafla ambao maarufu ule asiyotegemea katika jamii. Yani mtu mwenye kuota mali, mapesa, mwenye kuota ndoto nzuri ambazo za kheri, za baraka, anaweza kupata maarufan ashrafa alayhi. Ashrafa alayhi, sasa amesisitiza ashrafa alayhi, anaweza kupata umaarufu. Umaarufu unakuja vile vile kwa ndoto hizi, akapata umaarufu mkubwa, lakini umaarufu ule asijue unatokea wake. Fa innahu yamakkana min alkhairi, lakini umaarufu ule utakuwa si umaarufu wa balaa. Kuna watu wanapata umaarufu wa balaa, yeye umaarufu wake utakuwa lilkhairi, umaarufu wa khairi. Anaweza kuwa multimillionaire, akaweza kufanya vitu, akajenga misikiti, akajenga madrasa, akapendwa na watu, watu ikawa wana hamu ya kukutana naye katika njia mbalimbali. Yumakkinu min alkhairi, kwa sababu ya zile khairi ambazo amezifanya. Na kumbuka, usiku anaota mahali, anaota mambo mema, anaota malaika, anaota yupo katika ibada, anaota anaswali, anaota yupo sehemu mbalimbali. Kwa hiyo anasema minal khairi, umaarufu wake utakuwa ni wa khairi. Wa in kana shaban, na akiwa kijana zaidi, ashrafa alayhi, ndio ule umaarufu unazidi, kwa sababu akiwa kijana zaidi umaarufu unazidi. Wa innahu adu yatamakkana minhu la minna alahu, na maadui wote ambao walikuwa wakimcheka katika maisha. Kuna watu wakimnyoshia vidole na wewe maskini huwezi kuwa tajiri, wewe ni fukara, huwezi kuwa ghaniyun, mtu mwenye pesa. Ah, mimi naota mali bana, mimi naota mapesa, naota madola, naota nini. Ah, ndoto tu hizo, wakawa wanamdharau. Lakini kumbe akapata mwalimu, akampa itihadi ya swala, akampa swala za kusoma, akampa dua za kusoma, akamzindua, akamfundisha njia ya kupita, akamwekea tunasema siratan mustaqima, njia yake nzuri. Basi huenda Mwenyezi Mungu akamfungulia katika ile njia, akaweza kupata zile mali na pesa na nyumba nzuri na gari nzuri katika uwezo wake wa maisha. Wa in raa, lakini vile vile fil manami as-sa'dun, mtu kama huyu usingizini anaota as-sa'du. Mara nyingi akiota as-sa'du, as-sa'du maana yake nini? Anaota sana amepata mafanikio ndani ya usingizi, lakini mafanikio yale yamekuja bisaadi, kwamba bisaadin qawiyu, yamekuja kwa haraka. Nikisema bisaadin qawiyu, kwa mfano wewe umelala, yani umelala labda una njaa, sikiliza vizuri, umelala wewe maskini lakini una njaa, ujala, au umelala kwa shida, watoto wako hawajalipiwa shule, watoto wako umelala nao hawajala usiku, na wewe unawaza watoto hawajala maskini, sawa eh? Umerudi kazini hakuna pesa, umechukua 2000, mmekoroga uji, mmekunywa, subhanallah. Basi ashrafa alayhi yamakkana ala ra'iman min sara shabahu, lakini Mwenyezi Mungu akakuletea as-sa'du. As-sa'du manake akakuletea ile huzuni ikaondoka, ukaishi ndani ya ndoto, umeenda sehemu umekula na watoto wako, umeenda sehemu benki umetoa pesa, umeenda sehemu umemlipia mtoto wako, yani ile ndoto imekuja vile, lakini wewe umelala hali nyingine, ukazindukana ndani ya usingizi, as-sa'du ikakujia ile saada, unaamka, unaamka unaangalia watoto wako pembeni, unaona wamelala maskini, wana njaa. Basi pale wallahi kuna dua uisome, na dua hiyo nitawafundisha wallahi alazim. Dua hiyo kama unaisoma wallahi alazim, ndani ya wiki moja, as-saadu ambayo imekujia ndani ya usingizi, Mungu alikuletea rehema kwamba la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakufungua bil fathi, basi utafunguka hapo hapo. Zisome zile aya 7 za riksi, zile aya 7 za riksi zisome katika mikono yako miwili, halafu jipuliza, halafu jipanguse katika uso wako, mwambie Mwenyezi Mungu shakiran lillahi ta'ala, na kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala hadha naami, kwa neema hii ya Rabbi, in kana khairan li, ikiwa hii ni khairi kwangu mimi, fayassir li, basi nipe mimi, wa in kana sharran li, lakini ikiwa shari kwangu mimi, basi ya Rabbi fabaidi anni, basi uniweke mbali na balaa hili. Subhanallah. Kwa hiyo pale pengine kuna khairi as-saidatul quwwa, zile mali zikaja kwa afla, unaamka asubuhi unakwenda Sehemu unaona mambo yanafunguka, lakini kama ninavyosema watu hawajui mambo haya, sababu hizi ni elimu zinahitaji watu wenye elimu, watu ambao wanasoma. Kuna matabu mbalimbali. Hivi vitabu unavyoona hapa, kuna vitabu 35 vya ahlami, vya ndoto. Naweza kuitafsiri dunia mimi ndoto, hata vitu vya baadaye. Subhanallah, kuna vitu vya baadaye vya binadamu katika ndoto vinaweza kumtokea, basi mimi naweza kufungua moja katika kurasa zangu nikatoa nikamweleza katika ile. Kwa hiyo Sharafa Saida analetewa vitu aombe dua hiyo. Wa in raa khairan wa khasaban, akaona ndani ya usingizi amepata khairi hizo zinazomsibu, khairi majhulatan bi ba'dhat fa innahu yadhhar lahu ala siddiqi. Siddiqi maana yale mambo anayoota, gari sawa, nyumba, akaota pesa, ndo zile ambazo anaziota nazungumzia sawa. Ijtamaa aqwaman asdiqai, basi ajue ukweli unatimia. Utatimia vipi katika ukweli huo? Abwab alkhairi, milango yote ya khairi ambayo anayoiota. Wa khusumati shababi mukhlisatul aghniyai, ajue mbele kuna utajiri ambao umejificha. Wewe kuna utajiri ambao Mungu anakuletea umejificha, lakini wewe hujui, unaota tu ndani ya usingizi. Wasubuhi idha raaitahum ra'ata fil manami dunyahu tahawilu shayba alhakam alayhi, lazima umtafute hakam alayhi, yule mhukumu wa ndoto. Unajua mhukumu wa ndoto, zamani wazee wetu walipokuwa wakiota walikuwa wakiwatafuta wale rajulun salih, watu wa bishara. Wanawaambia mimi nimeota kitu fulani, wanawaambia la, basi kwa bishara hiyo kuna kadhaa wa kadhaa. Wa ulul ilmi vile vile wanachuoni wakubwa wakapo. Kwa hiyo ina maana ufungue afathu bi abwab alkhairi, ndoto za khairi zinafunguliwa kwa funguo za khairi. Kuna funguo za khairi ambazo wewe unazoziota ndani ya ndoto. Pengine unaota gari, unaota mali, unaota pesa, unaota pound, unaota riali, unaota Tanzania shilling, unaota labda pesa ya Kenya. Lakini pengine ile pesa unaiona tu unaikamata kamata kwenye chumba, lakini haijapata basharatan bi abwab alkhairi, haijapata ufunguo. Utaifunguaje ile pesa ili uweze kuipata? Ina maana kuna njia sasa lazima upite. Yaota zile pesa unazoziota zikawa kweli hasanatan nzuri, dallat ala al-izzi wan najah, ukaweza kufanikiwa na ukaweza kupata mafanikio yaliyokuwa makubwa, izzi ukanyanyuliwa, kama nilivyosema kwamba hii ni ndoto ambayo mtu ananya izzi wan najah katika khairi, sawa, wan nasra min adai, na ukanusuriwa na maadui, la tadhuru adawata, maadui hakudhuru, wa hadhi tatimul khairi min ni'matin, na neema inakwenda kukujia. Subhanallah, neema mkubwa katika neema ya utajiri, neema ya mali, neema ya kheri, neema ya riziki. Unaota leo, unaota uko na malaika, unaota uko msikitini unaswali, unaota mbingu zimepasuka, unaota unaruka, unakwenda juu, maandishi ya la ilaha illa Allah, unaota hizi zote ni ndoto al-udhma za kheri. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam na usiyekuwa Muislam, ukiota ndoto hizi za pesa za mali, wewe unahitaji kufanyiwa dua maalum, unahitaji kufanyiwa visomo maalum, na upewe utaratibu katika maisha yako, uishi katika maisha haya, ili mradi ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miezi miwili, ndani ya wiki tatu ufanikiwe kile unachokiota, hata kama uko Ulaya. Tunaweza kukupa njia kwa uwezo wa Allah. Sheikh Salum Damba anapatikana Vikindu Magogo Matatu, Tanzania. Napatikana Vikindu Magogo Matatu, Tanzania. Inshallah wewe ambaye unatokea maeneo ya Dar es Salaam, njoo mpaka Mbagala. Mbagala chukua gari la Vikindu, sema nishusheni Magogo Matatu kwa Sheikh Salum Damba. Ukifika kuna bodaboda waambia kupeleke. Lakini wewe ambaye unaishi katika dunia una matatizo ya ndoto hizi, na ndoto hizi za nzuri unazipata, lakini wewe ni maskini fukara, unatumishwa tu Arabuni huko, una pesa, pesa haikai, basi inshallah nitafute kwa namba yangu ya WhatsApp ili mradi tuzungumze, tusaidiane, niweze kukusaidia kukutatulia ndoto yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.